La kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Hukumu ya makabila.
Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Hukumu ya makabila, tunazo dakika kama mbili tu za kukusomea maandiko mawili, alafu tafungua ule ukurasa wetu wa kuelekea mwisho wa ibada yetu.
Amina. Amen. Amina.
Kitabu kile cha Luka sura ile ya 22 na mstari wa 29 na wa 30 tutasoma hukumu ya makabila.
Amen. Luka sura ya 22 na mstari wa 29 mpaka wa 30, nasoma kwa jina la Yesu. Nami nawawekea ninyi ufalme kama vile Baba yangu alivyoniwekea mimi, mpate kula na kunywa mezani pangu
Mpate kula na kunywa mezani pangu
katika ufalme wangu,
katika ufalme wangu,
na kuketi katika viti vya enzi,
kuketi katika viti vya enzi,
huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
huku mkiwahukumu kabila 12 za Israeli.
Amen.
Makofi makubwa mbele za Bwana. Tanzania tuna makabila 128 na zaidi,
Amina.
kufuatana na makabila mengine madogo madogo.
Amen. Yes.
Na kufatana na andiko hili, kuna makabila yaliyohukumiwa.
Amen. Amina.
Bwana Yesu anawatuma wanafunzi wake, anawaambia enendeni katika kila kijiji na kila mji mkihubiri Injili.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Aaminiye na kubatizwa ataokolewa, asiyeamini atahukumiwa.
Amen. Amina. Yes.
Leo tunatembea na hukumu za makabila kwa sababu ya udhaifu na mapungufu tuliyo nayo.
Amina. Amen.
Leo tutatengua hukumu ya makabila yenu na mtakwenda kuketi katika viti vya enzi pamoja na kuketi kwenye meza pamoja na Yesu Kristo, kuyahukumu makabila ya uchawi, kwa sababu ninyi mliomwamini Yesu mmeshatoka kwenye hukumu sasa.
Yote. Ay, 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 ay. Yes. Amen. Yote.
Uko tayari ibada ya leo ikutoe ukoo wenu kwenye hukumu?
Tayari. Nipo tayari.
Sema hukumu ya makabila.
Hukumu ya makabila.
Hukumu hii huwa inasababisha kutiwa mihuri kwa makabila kadha wa kadha.
Amen. Amen.
Sema amen, wabarikiwe sana.
Amina.
Kwa wale watu waliomwamini Yesu huwa wanapigwa mihuri ya Mungu na wanaingia katika kabila jipya.
Amen. Amina. Amen.
Ufunuo sura ya 7 na mstari wa kwanza mpaka wa tushuke nao. Ufunuo 7.
Ufunuo sura ya 7 na kuanzia mstari wa kwanza nasoma kwa jina la Yesu. Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia upepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya mti wowote.
Ndiyo.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu,
Malaika huyu mwingine alikuwa na nini?
na
Muhuri ya Mungu.
Muhuri wa nani? Ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Na leo huo muhuri Yesu atauweka juu yako.
Amina.
Endelea.
mwenye muhuri ya Mungu aliye hai
Mungu aliye, endelea.
hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msiidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu.
Ehe. Ndiyo. Msizuru nchi wala bahari wala miti mpaka tutakapowatia mihuri watumwa wa Mungu wetu. Tafsiri yake ni nini?
Yes.
Amri za 10 za Mungu ni sheria ambayo ndio iliyotengeneza sheria zote za mahakamani.
Amen. Amina. Amen.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amina.
Usiibe, usizini.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amina.
Usiseme uongo.
Amen.
Ndio maana mahakamani, ili uhakikishwe kwamba ushahidi unaotoa ni wa ukweli, kama ni Muislamu unapokea Qur'ani unaapa, na kama we ni Mkristo unaapa kwamba maneno haya au ushahidi huu ninaotoa ni wa ukweli na sidanganyi.
Yes. Amen. Lazima. Amen. Amina.
Sema amen na ubarikiwe sana.
Amen.
Kwa nini wanaamini sheria yote ilitoka kwenye amri 10 za Mungu?
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza tena amina nyingine zaidi.
Amen.
Na wale wazishikao sheria za Mungu, wao ndio watakao hukumu wasioshika sheria.
Amen. Amina.
Na wao ndio maana anasema mtakachokifunga kitafungwa na mkifungua kitafunguliwa.
Ndio. Yes.
Sema amina.
Amen.
Walipojaribu kuwaingiza kwenye hukumu isiyostahili wale ambao waliochinjwa manabii, Kristo alikuja kutengua hukumu ya vifo vyao kwa sababu walipigwa mawe, wengine wakafa, wakachinjwa.
Amen. Amina. Vyote. Ndio. Yes.
Akaenda akachukua funguo za kuzimu, akafungua, wakatoka manabii, wakatoka mitume, wakatoka wachungaji, wakatoka wafalme, wakatoka wapakwa mafuta na makuhani wote waliohukumiwa kuchinjwa, pamoja na akina Yohana Mbatizaji, wakatoka kwa macho ya waziwazi.
Amen. Ndio. Yes. Amina. Ndio. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Amina. Wote. Ndio. Amina.
Watu wakashuhudia miili ya watakatifu wakiingia katika mji mpya.
Amen. Amina.
Yesu akatoka na funguo za mauti, akamwambia Yohana, mimi ndiye niliyekuwa nimekufa na sasa ni hai, na ninazo funguo za mauti na kuzimu.
Amen. Ndio. Ayayaya. Ndio. Amen.
Soma.
Hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Vipaji vya nyuso zao.
Nyuso zao.
Endelea.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Cheki, Mungu anatia muhuri na mihuri yake anafata makabila.
Yes.
Kwa hiyo kama angekuwa ni mbaguzi wa kwanza angekuwa ni Mungu.
Amen. Yes.
Emsoma hilo andiko.
Mstari wa 4. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli.
Ndiyo. Katika kila kabila la nini? La Waisraeli.
Waisraeli.
Kila kabila. Endelea.
Watu 144,000. Wa kabila ya Yuda 12,000 waliotiwa muhuri.
Kabila la nani?
La Yuda.
La Yuda ndio kabila la kwanza. Tusome Ufunuo. Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 5.
Ufunuo sura ya 5 na mstari wa 5 unasoma kwa jina la Yesu. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie.
Usilie.
Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda,
Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda.
la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda,
Shina la Daudi, yeye ameshinda,
apate kukifungua kile kitabu
apate kukifungua hicho kitabu
na zile muhuri zake saba.
na zile mihuri zake 7. Kumbe makabila yanatambulikana kwa mihuri yao.
Amen.
Kwa bahati mbaya sana ulimwenguni, watu wanaopewa nafasi ni watu wanaofahamiana, watu wanaojuana, aidha kwa kabila au kwa urafiki au kwa connection.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Ni kweli kabisa.
Hautaki kunielewa. Lakini kabila teule la Israeli, manake kabila lililobarikiwa na Mungu, alihitaji msaada wa mtu yoyote kwenye kufanikiwa.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Ukilala, Mungu anakutokea anakuambia nchi hii nimekupa.
Yes. Amina.
Ukitembea anakuambia eneo hili lote la biashara nimekupa.
Oh.
Hey!
Yes. Yes.
Ukikutana na mume sahihi anakuambia huyu nimekupa, atakuwa wako peke yake.
Oh. Yes.
Mke sahihi anakuambia huyu nimekupa atakuwa wa kwako peke yako.
Amina.
Tembea na Yesu popote unapokwenda. Na kuvuvia upako wa kukutana na Yesu akutambulishe kwa watu sahihi
Amen. Amina. Wote, yes. 3 na mstari wa 25 nasoma kwa jina la Yesu. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii na wa maagano yale.
Ndio. Rudi tena.
Matendo ya Mitume sura ya 3 na mstari wa 25 nasoma kwa jina la Yesu. Ninyi mmekuwa watoto wa manabii.
Ninyi mmekuwa watoto wa nani?
Yes. Wa manabii na wa maagano yale.
Wa manabii. Endelea.
Maagano.
Na wa maagano.
Yes.
Endelea.
Ambayo Mungu aliagana na baba zenu akimwambia Ibrahim, katika uzao wako kabila zote za ulimwengu zitabarikiwa.
Ndio. Ehe. Katika alimwambia nani?
Uzao Ibrahim,
Katika uzao wako kabila zote za ulimwengu.
ulimwengu.
Kwa hiyo kabila lako linakwenda kubarikiwa kufatana na ahadi ya Ibrahimu Mungu aliyomwahidia.
Amen. Amen. Amina.
Manake kupitia lango la Ibrahimu makabila mengine yatapenya hata kama hayakuwa kwenye hesabu.
Ndio. Ayayayayayayaya. Sijawaona Wasukuma na Wachaga hapa wakipiga makofi kwa Yesu. Yes! Yes!
Uko tayari kuachana na kabila la matambiko?
Nipo tayari.
Uko tayari kuachana na kabila la uchawi?
Nipo tayari.
Uko tayari kujiunga na kabila la ufalme wa Mungu?
Nipo tayari.
Piga makofi, sema niko tayari kujiunga na kabila teule la Israeli kupitia Ibrahimu.
Nipo tayari kujiunga na kabila teule la Israeli kupitia Ibrahimu.
Sema nitaitwa mbarikiwa.
Nitaitwa mbarikiwa.
Anasema kupitia wewe makabila yote ya ulimwengu yatabarikiwa.
Yes. Amen.
Baraka za Ibrahim tunazipata kupitia mfumo wa makabila, kwa sababu Ibrahimu sio baba wa taifa, ni baba wa mataifa.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hiyo ni baba wa makabila kupitia mwamvuli wake.
Yote. Amen.
Sema amen.
Amina.
Unapoamua kufanya uamuzi sahihi kwamba kabila langu nimezaliwa sawa, nina kipawa cha Mungu hakijawahi kuinuka kwa sababu ya kabila langu, nina huduma ya Mungu haijawahi kuinuka kwa sababu ya kabila langu, nina elimu sijawahi kufanikiwa, nina kipaji cha biashara hakijawahi kulipuka, kwa sababu ukoo hauna nguvu ya kulipua kipawa changu.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Ndio. Bado. Ndio.
Nimeamua kuachana kwa imani, najiunga na kabila jipya, kabila la Simba wa Yuda, ili kupitia Ibrahimu nipokee mlipuko mpya.
Yes. Ndio. Leo. Leo. Ndio. Amina.
Mungu aliyembariki Ibrahimu akubariki na wewe.
Hallelujah.
Mungu aliyemuinulia Ibrahimu uzao akuinulie na wewe.
Amen.
Mungu aliyewafanya uzao wake kuwa wafalme na makuhani akukumbuke na wewe.
Yes way. Amina.
Mungu aliyefungua ndoa, aliyefunga ufungua uzazi, aliyeleta uponyaji, aliyeamua kuteswa kwa kupigwa kwake ili makabila yote yapone, yapokee baraka ya uponyaji.
Ndio. Yes way. Yesu. Yesu Kristo. Yote. Ndio.
Natabiri kupona kwako leo, natabiri kufunguliwa kwako leo, natabiri kuinuliwa kwako leo, natabiri kipawa chako kipokee mpenyo leo.
Amina. Amen. Amina. Yes. Amina. Piga makofi yenye ujazo kama umebarikiwa. Hallelujah.
Hakuna la kushindikana ukiwa ngomeni mwa Yesu. Matokeo ya maisha yako yapatikana ngomeni.
Bwana Yesu atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Mariamu Ibrahim Juma, natokea Mwananyamala.
Ndiyo.
Mimi nimesumbuliwa na tumbo kujaa, natapika damu, najaza ndoo. Baada
Unatapika damu mpaka unajaza ndoo. Na hiyo hali imekusumbua kwa muda gani?
miaka 8 naongezwa damu chupa 7 kila mwaka.
Kila mwaka lazima ongeze damu chupa 7.
Ndio.
Kila mwaka.
Ndio.
Ehe.
Baada ya kuhudhuria kwenye madhabahu ya Kuhani Musa kule Mwenge mpakani.
Ndio.
Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 14. Toke alivyoingia kuhani madhabahuni nikatapika damu kidogo.
Ehe.
Toke hapo ile hali ikaisha kabisa, nikapona.
Hujatapika tena damu.
Ndio.
Wala kuongezwa damu.
Ndio.
Sungenyanyuka kwenye kiti chako kachapa makofi mazito kabisa na vigelegele vikubwa. Sema amina nzito.
Sasa mume wangu akasema labda mwezi wa 12 hali ile itarudia tena.
Ehe.
Tukakaa watu wakawa nasubiria kama atatapika tena, sikutapika.
Hiyo ndiko imetoka moja kwa moja. Unapokanyaga kwenye ngome Yesu Kristo, watasubiria sana kwamba utarudi kwenye matatizo, lakini ndiyo imeshatoka moja kwa moja. Sema amina kubwa.
Namshuhudia mamangu mzazi.
Mama yako mzazi.
Ndiyo, yupo Morogoro.
Ehe.
Alikuwa anasumbuliwa na moyo. Mishipa ya moyo ya damu ilikuwa ipeleki, mishipa ya moyo ilikuwa ipeleki damu kwenye moyo. Alikuwa hafanyi kazi yoyote, usiku halali, anakesha, nahisi kama muda wote roho inatoka. Lakini nikamwambia subiri mamangu nikuletee vifaa vya utakaso. Nikaja mahali hapa kuchukua vifaa vya utakaso nikampelekea. Akatumia siku ya kwanza, ya pili yake nikarudi. Siku ya tatu akapiga simu. Akasema mwanangu nimepona kabisa na nalala vizuri.
Amepona kabisa.
Ndio, akapona kabisa.
Si ungepiga makofi mazito?
Amina Baba. Yes.
Nilikuwa nasumbuliwa na ugonjwa wa pressure ya kupanda, ambapo ilikuwa napanda mpaka 247. Wakifika mara 247 pressure, mpaka madaktari wanakaa kijopo wanaanza kuuliza kwenu kuna pressure?
240 pressure. Ehe.
Naambia kwetu sijawahi kuona kama tuna pressure. Imekuwa nini? Nikamwambia mimi sijui. Na nilizunguka karibu hospitali kama 5 tofauti, ikiwepo Indumandali, Aga Khan, Blue One, karibu kila hospitali. Nimepewa dawa za aina mbalimbali, lakini bahati nzuri sikuweza kutumia dawa za hospitali, ila dawa za mitishamba nikawa nimetumia sana. Na cha kushangaza zaidi, mimi nilikuwa mtumishi wa Bwana katika huduma fulani. Na waombea watu wanapona.
Wewe sasa kabisa.
Kwenye huduma na waombea wanapona. Wengine wanakuja nyumbani kwangu na waombea wanapona, lakini mimi wa kwangu ukawa wamegoma. Lakini baada ya kukanyaga kwenye ngome ya Yesu, nikianzia kule Mwenge mpaka sasa hivi, ambapo ugonjwa wa pressure ulinipelekea kutanuka moyo. Daktari baada ya kunipima kipimo cha moyo waliniambia na moyo umekuwa mkubwa, umetanuka.
Ehe.
Lakini baada ya kuhudhuria katika ngome ya Yesu, huo ugonjwa umepotea.
Ugonjwa umepotea.
Ugonjwa umepotea, pressure imepotea, ugonjwa wa moyo umepotea.
Ungeongeza makofi tena.
Amina.
Moyo umerudi kawaida.
Moyo umerudi kawaida,
Pressure 240 imerudi kawaida.
pressure imerudi kawaida.
Si ungechapa mikono mingine mizito?
Amina. Yes.
Ehe.
Namba tatu, ushuhuda namba 3. Ni kupitia ugonjwa ambao nilikuwa nao pia mwingine wa vidonda vya tumbo.
Ulikuwa na tatizo la vidonda vya tumbo.
Nimesumbuliwa na vidonda vya tumbo ambao tumbo ilikuwa ikifika muda jioni tumbo linakuangua mpaka nataka kutapika.
Ehe.
Nilitumia dawa za kienyeji za kutwanga na kunywa, lakini ikawa imedunda. Siku ya kugusa msalaba niliazimia kutoka nyumbani, nikaandika mpaka na ule ugonjwa kwenye karatasi. Wakati wa kuja kugusa msalaba, ile karatasi nikainasisha pale pale kwenye kitambaa cha msalaba, na kutoka hapo ule ugonjwa umekoma, umepotea kabisa.
Imepotea kabisa.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa jina naitwa Farida Richard, natokea hapa hapa Temboni. Nina shuhuda mbili. Ushuhuda wangu wa kwanza, mume wangu alikuwa anaumwa sukari.
Alikuwa anaumwa sukari.
Ndiyo, ikawa inapanda hadi kipimo kikawa hakisomi.
Kipimo kikawa hakitoshi.
Hakisomi tu, yani tukipima inaonyesha iko hai, haisomi.
Ehe.
Kwa hivyo ikatokea akazidiwa, akapoteza fahamu, kumpeleka hospitali wakamlaza ICU. Baada ya kulazwa ICU nikapiga simu hapa kwa makuhani, wakanielekeza, wakaniambia na sisi tumeongea na baba, amesema uchukue mafuta ya mfuniko wa bluu umpelekee baba hospitali. Na mimi nikafanya hivyo, nikamtuma bodaboda akaja akachukua mafuta akaniletea hospitali. Maana hata oksijeni yake ilikuwa imeshuka iko 80 haipandi.
Yaani haipandi, kila siku iko hivyo hivyo, na oksijeni mitungi tunalipia kwa masaa. Sasa mimi nikasema nimechoka, kila siku tunalipia oksijeni haiongezeki, hali ya mgonjwa inakuwa mbaya. Nilipopata yale mafuta mfuniko wa bluu, nilivyomimina kwenye mtungi wa gesi ya oksijeni, pale pale oksijeni ya mlango ilipanda ikasoma 100 na mashine zikaanza kupiga kelele. Mungu wa ngome ya Yesu Kristo atukuzwe.
Makofi kanisa ya wapi wewe? Chapa chapa chapa.
Mamangu mzazi aliteleza akaumia mguu mwezi wa 6 mwaka jana. Akiwa anaenda kumhudumia mke wangu hospitali alijifungua. Sasa katika kuteleza kule ameenda hospitali, kila wakicheki wanakuta naye tatizo halionekani. Mguu unaonekana huko vizuri. Ameendelea vile vile, ameendelea vile vile, huku mimi ninamuombea. Kila nikija kwenye ibada hapa naandika jina lake kwenye sadaka ya ufungulivu, sadaka ya kuinuliwa. Na nikaandika tena majina yake na magonjwa yake nikaweka kwenye kikombe kipya. Nikaweka uvunguni. Pia nikaja na picha yake hapa nikawa naipaka mafuta, nikawa namuombea, lakini Mungu ametenda.
Nini kimetokea sasa? Amepona kabisa.
Amepona kabisa.
Piga tena makofi mazito kwa Bwana.
Amina.
Mwingine?
Ushuhuda wangu wa tatu. Aisee, Mungu ni wa ajabu sana. Babangu mzazi toka mwaka 2012 alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa kidonda kwenye ini.
Ini lilikuwa na kidonda.
Lilikuwa na kidonda.
Babako mzazi?
Ndio. Akaenda hospitali. Akienda hospitali akihudumiwa anaambiwa huu ugonjwa huwezi kupona.
Hospitali wanasema Kovu la kwenye ini.
hawezi kupona. Ini.
Kidonda kabisa.
Kidonda ndio. Wakamrudisha nyumbani. Kumrudisha nyumbani akajitokeza bibi mmoja akamtafutia mitishamba. Ile mitishamba nayo haikumsaidia. Akawa anaendelea kujiombea mwenyewe, anapiga maombi kidogo, akipata nafuu, akikaa baada ya muda ugonjwa unarudia pale pale. Sasa ile mwezi wa 12 nikawa nimeenda na yale mafuta ya siku 12. Na ile chumvi ya kutupa kwenye madhabahu za kichawi, madhabahu za kiganga.
Ile chumvi.
Ile chumvi. Nikawa nimeiacha kule nyumbani. Nikamwambia kila ukiona tatizo linarudi wewe tumia hivi hapa.
Chumvi sasa.
Ile chumvi. Sasa siku moja mama akanipigia simu usiku akaniambia babako amelala hapa anakoroma tu, yani anakuwa kama mtu anayetaka kufa hivi. Nikamwambia we ingia pale chumbani kwangu, angalia yale mafuta na ile chumvi mchanganyie muwekee mdomoni. Cha ajabu baba amepona kabisa, sasa hivi ni mzima.
Kovu la kwenye ini limepona.
Amepona kabisa.
Kwa hiyo kidonda cha kwenye ini kimeisha kabisa.
Kabisa kimeisha.
Mungu akuponye kila jeraha kwenye maisha yako kupitia ibada ya leo.
Ni mzaliwa wa Singida, naishi Tabata. Nina ushuhuda moja.
Ushuhuda wako ni nini?
Ushuhuda wangu, baada ya kupita katika maji ya kisima, nilipofika nyumbani, nikalala. Asubuhi yake nikasikia ndege wanalia ndani ya chumba. Nikaona ndani ya upenyo wa ukuta ndege wawili. Nilichukua mafuta nikajipaka, nikawakamata, nikawaweka korido. Nikaenda kutafuta maji ya mfuniko mweupe, nikawamwagia. Nilikuwa nikisumbuliwa na kiuno muda wa miaka 2. Nilipowamwagia mmoja akapasuka tumbo Pale pale.
pale pale. Ninaamuru watesi wako wapasuke vipande vipande
popote walipo.
Maji tu akapasuka pale pale.
Akapasuka pale pale. Akafa na damu zikaanza kumtoka. Baada ya muda kidogo nami nikasikia kiuno kinapasua. Nilipoingia chooni nikaona siku zangu.
Siku zako zilifunga kwa miaka mingapi?
Miwili.
Miaka miwili.
Ndio.
Wale ndege ulivyowakamata tu na kuwamwagia maji wakapasuka wakatoka damu.
nilivyowakamata Tena na kuna
na wewe ukaenda chooni na tumbo lako la uzazi likafunguka.
Ndio.
Siku zako ukaanza kuziona.
Ndio.
Si ungenyanyuka juu ukampigia Yesu makofi mazito.
Yes.
Hakuna la kushindikana